Lakini kumbuka pia utapata fursa ya kutazama utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Na heri ya siku ya wanawake duniani. Mimi ni Ana Mwasioke nashirikiana na Heri ya siku ya wanawake.
Mimi ni Harriet Shija. Asante Ana, kwako pia.
Umependeza.
Nashukuru.
Na mtazamaji wa TBC1, tuanze taarifa yetu ya habari usiku huu. Baadhi ya watu hawana mahali pa kuishi katika mtaa wa Butuja, kata ya Ilemela jijini Mwanza, baada ya nyumba zao kubomolewa na mvua iliyonyesha leo jijini humo.
Mvua hiyo pia imesababisha mafuriko katika kata mbalimbali za jiji la Mwanza ikiwemo Kirumba na Nyamanoro baada ya maji kushindwa kupita kwenye mkondo wake. Tupate taarifa zaidi.
Mvua kubwa iliyonyesha mjini Mwanza imesababisha maeneo kadhaa ya jiji hilo kukumbwa na mafuriko kutokana na ujenzi usiozingatia sheria ambao umechangia maji kushindwa kupita kwenye mkondo wake. Katika mtaa wa Kirumba Kati, wananchi wanaoishi jirani na barabara za Furahisha na Vijana wamepata adha kubwa baada ya maji kuingia kwenye nyumba zao.
Yaani maji yanaelea hivi, vitu vinaelea hapa tulipo, hatuna cha kuvaa, hatuna chakula, vyakula vyote vimeelea na maji. Tunaomba serikali jamani, mtuangalie wanaojenga kwenye mifereji huko, wanaotuzibia mifereji.
Tatizo kubwa ni watu kujenga karibia na mitaro, wamebana, matajiri wamebana mitaro, mitaro inakuwa midogo. Mfano mzuri unaiona Zekisi pale. Zekisi hapa haitakiwi kuwepo, inatakiwa itoke.
Wapo waliolazimika kupanda juu ya gari ili kunusuru maisha yao, huku wengine wakidhihirisha usemi wa wahenga wa maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Eneo la Furahisha yalikofanyika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani nalo halikusalimika na hivyo kutatiza maonyesho ya wajasiriamali na zoezi la utoaji wa huduma za afya kwa kina mama. Adha ya mafuriko pia imeshuhudiwa kwenye mtaa wa Nyamanoro A kufuatia ukuta uliojengwa kando kando ya mto kuchangia maji kushindwa kupita kwenye mkondo wake.
Awali haikuwa hivi. Mimi toka kukaa kwangu toka 84, leo ni mara ya pili maji yanaingia kwangu kutokana na ukuta uliowekwa. Ushauri wangu, ikiwa hawawezi sisi kama halmashauri kwa pamoja na wenzangu hatuwezi kuunga mkono kwamba tujengewe upande wa pili. Ushauri wangu ukuta utolewe.
Ni huo msingi uliojengwa ambao unautenganisha kati ya makazi na wananchi wanaishi kwenye eneo la mtaa wangu. Sasa cha ajabu ni kwamba wameweza kunusuru barabara ambayo mimi sioni kama kuna umuhimu sana kulikoni kunusuru makazi ya wananchi.
Katika mtaa wa Butuja, kata ya Ilemela jijini Mwanza, familia 7 hazina mahali pa kuishi baada ya nyumba zao kubomolewa na mvua.
Nyumba hizi ziko karibu sana na ukingo wa maji na hii imesababisha pia ziweze kuathirika zaidi.
Mafuriko katika mtaa huo wa Butuja yametokana na ujenzi wa uzio kwenye ukingo wa mto.
Mto huu zamani ulikuwa unapita njia hii ya zamani kuelekea kwenye ukuta wa pale hivi, lakini huyu bwana Mashiba baada ya kuweka hiki kiwanda alibana ule mto, ikabidi maji tena ya chimba yageuzie yapite upande wa pili ambao unakuja kuathiri makazi ya wananchi.
Lakini baba mwenye kiwanda alipojenga ndo akatoboa hii sehemu, maji yakawa yanapita mpaka hapa. Ndio maana wananchi tunazidi kuathirika. Tunaomba serikali tusaidie jamaa.
Amikusibutunga, TBC Mwanza.